I am very thankful for what God is doing in the young people.
Nashukuru sana kwa yote Mungu anatenda kupitia vijana.
So we just want to help you to stand in times like this.
Yaani tunataka sana tusimame nanyi ili mukue kiroho wakati kama huu.
It is a blessing.
Ni baraka.
So today, young people
Sasa leo vijana na wamama na wale wenye tumekuwa,
and mamas and older people, we are in the book of Acts chapter 11.
tuko kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya.
There are two major things I want to teach today.
Kuna mambo mawili maalum yenye nataka kujadili leo.
The first thing is, how do you know the will of God?
Kitu cha kwanza, unajuaje mapenzi ya Mungu?
And the second thing is, how do you operate in the house of God?
Na kitu cha pili, unafanyaje kazi ya huduma hekaluni mwa Bwana?
So let's say you grow up
Wacha tuseme pengine umekuwa
and you're doing exams to go to college.
na unafanya mitihani ya kukupeleka chuo kikuu,
And you're asking, where should I go to college?
na unauliza sasa nitaenda chuo kikuu wapi?
How do you know God's will?
Unajuaje mapenzi ya Mungu?
How do you know what God is leading you, whether you should go to University of South Carolina or Clemson or whatever?
Sasa unajuaje kama Mungu anakuelekeza kwenda chuo kikuu cha South Carolina ama chuo kikuu cha Clemson?
Or let's say you're growing
Ama pengine wacha tuseme tena unakuwa na unataka kupata mchumba ama kuoleka, na unaanza kuomba,
and you want to get married and you begin to pray, God, please help me to get a spouse.
tafadhali Mungu nisaidie nipate mchumba.
How do you know this is God's will
Sasa unajuaje? Yaani haya ni mapenzi ya Mungu.
for you to marry this person
Mapenzi ya Mungu, muoe huyu ama usioe huyu mtu.
or not to marry this person? Let's say you're looking for a job,
Wacha tuseme pia pengine unatafuta kazi na kuna kazi nyingi huko nje, na unaomba na unasema, Mungu tafadhali nahitaji kazi,
and there's so many jobs out there, and you're praying and you say, God, I need a job. And many opportunities open.
na alafu milango mingi inafunguka.
How do you know that's God's will
Sasa unajuaje hayo ni mapenzi ya Mungu?
for me to take the job with this company
Unajuaje ni mapenzi ya Mungu nichukue kazi kwa hii kampuni na nisichukue kwa hii ingine?
and not that company? So that's one thing we're going to learn today.
Sasa hicho ni kitu kimoja tutajifunza siku ya leo.
The other thing we'll learn today is this.
Kitu kingine tutajifunza siku ya leo ni hiki.
You're here.
Uko hapa, uko kwa kanisa la Tumaini.
You're in Tumaini Church. Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
What gift has God put in you?
Yaani Mungu amekupa vipawa gani ndani yako?
And are you using it?
Na hivyo vipawa je, unavitumia?
If you go to heaven today,
Ukienda mbinguni siku ya leo,
do you have some things to take to God?
uko na kitu cha kubeba kumpatia Mungu?
Say, Lord, these are the things you told me to do.
Yaani vitu vyenye utaambia Mungu, hivi ndio uliniambia nifanye, na sasa hizi ndio baraka zangu kwako Mungu.
This is my blessing to you. Those are the two things.
Hivyo ndio vitu viwili Sasa nataka mnifuatilie kwa makini,
So I really want you to stay with me, because this affects your life directly.
kwa sababu hivi vinakuhusu maisha, vinahusu maisha yako kabisa.
So in the book of Acts chapter 11,
Sasa tuko kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11.
I was at Costco last week, last Sunday after we had finished the service.
Wiki jana nilikuwa huko Costco wakati tulimaliza ibada ya leo.
I really didn't want to go.
Hakika sikutaka kwenda.
But my wife said, we don't have any fruit in this house.
Lakini mke wangu aliniambia hatuna matunda kabisa kwa hili nyumba.
And we voted.
Na tukapiga kura.
We are three people.
Tuko watatu.
One man,
Mume mmoja na warembo wawili.
two ladies. I lost the elections.
Alishindwa kura.
So I was voted, you go.
Sasa wakachagua yeye ndio ataenda.
It's democracy.
Unajua ni demokrasia.
So I went.
Sasa nilienda Costco.
So I bought the fruit.
Nilinunua matunda na nilipokuwa natoka nilichunguza nyuma yangu nikaona wanaume watatu.
As I was getting out, I looked behind me, and there are three young men. And I think you know this.
Na najua unajua
When you see somebody from Africa, they don't have to say anything.
ukiona mtu kutoka haitakani
You just know you're not from here.
Kenya kuzaliwa hapa.
So I turned around.
So hata mimi nikazungumza
I said, you're not from here.
na mimi hutoki hapa.
I had actually been at the shop. I was shopping for fruit.
Hakika nilikuwa nimetoka kwa duka pale nikinunua matunda, na kabla nitoke
Before I left, I was holding apples.
nilikuwa nimebeba ma apple.
And another guy walked there.
Na alafu kuna mtu mmoja akatembea pale.
And I looked at him. I said, "You're from Somalia?"
Nikamwangalia. Nikamwambia, wewe najua unatoka Somalia.
He said, "Yes, I am."
Akasema hakika natoka Somalia.
So he asked me my name.
Akaniuliza jina langu.
I said, "I'm Charles Kenya."
Nikamwambia mimi naitwa Charles.
He thought I was joking.
Akafikiria nafanya mzaha.
So I asked him his name.
Mimi nikamuuliza jina lake.
He told me Fahan Somalia.
Akamwambia pia naye anaitwa Somalia.
So we talked for a while.
Tukaongea kwa muda.
Told me he was a truck driver. He lives here.
Akaniambia yeye waendesha magari makubwa makubwa anakaa.
We exchanged our numbers.
Alafu tukabadilishana manamba.
He actually called me this week.
Hata wiki hii aliniita.
And then when I was going out, I met these three young men.
Alafu wakati nilikuwa natoka nikakutana sasa hawa wanaume watatu.
So we went outside and we stood there.
Tulienda nje, tukasimama tu pale.
And we stood there for almost an hour.
Tukakaa pale karibu saa mzima.
They're from Uganda.
Wanatoka Uganda.
So we talked and talked and talked and talked.
Sasa tuliongea tukaongea.
And I realized one of them had just been here for a month.
Nikagundua kwamba mmoja amekuwa hapa kwa mwezi mmoja tu na wengine wamekuwa hapa kwa muda kidogo.
Others had been here for a while. Exchanged numbers.
Tena tukabadilishana namba za simu, nikawakaribisha nyumbani kwetu.
Invited them to our house. They came on Thursday.
Walikuja siku ya 4, wakakuja kututembelea.
I came to visit them. Came again on Friday.
Tena wakarudi siku ya 5.
They were to be here today, but they're not able to come here today because they are working.
Ilitakikana wakuja hapa leo lakini hawangeweza, wanafanya kazi.
So I said,
Akasema,
was it God's will for me to go to Costco?
yani nikajiuliza, yani kumbe yalikuwa mapenzi ya Mungu niende Costco?
Oh, I don't know.
Sijui.
But how is God's will in your life?
Lakini mapenzi ya Mungu yako namna gani maishani mwangu?
Acts chapter 11.
Matendo ya Mitume sura ya 11.
We will talk about it, and I want to encourage you.
Tutaiongelea na nataka nikuhimize tafadhali isome Biblia yako.
Read your Bible. Sometimes it's very difficult, but read your Bible.
Wakati mwingine ni vigumu, lakini tafadhali soma Biblia.
So let me just talk about it, and then we will read.
Wacha niongelee hii kwanza, halafu tutasoma.
So Peter has gone to Cornelius, as we said last week,
Sasa Petero amemwendea Korneli vile tuliona wiki jana, na amehubiri huko.
and he has preached there, and Cornelius and his family have gotten saved.
Kornelia na familia yake wameokoka.
The first Gentile
Wale ndio watu wa kwanza wa mataifa wenye walimkubali.
to be accepted. Before Peter gets back to Jerusalem,
Na kabla yule Petero arudi Yerusalemu,
a word gets back to Jerusalem.
yani neno limeshasafiri limefika kule Yerusalemu, inasema tulimuona Petero na alikuwa kwa nyumba ya mwana mtu wa mataifa.
We saw Peter in the house of a Gentile. That is bad.
Na hivyo si vizuri.
Peter, he was eating.
Peter, yani Petero alikuwa anakula, tulimuona.
We saw him. So they wait for him.
Sasa wakamngojea.
Those who are very strict.
Wale wenye walikuwa wanashikilia nidhamu kabisa.
When he arrives, they say, why did you go to the house of a Gentile?
Alipofika wanasema, namuuliza mbona ukaenda kwa jumba la mwana mataifa?
What made you go there?
Yaani nini kilikufanya ukaingia kwa hilo nyumba?
So Peter has to explain.
Sasa mpaka Petero afafanue mbona.
So Peter is going to tell them the will of God.
Sasa Petero hapa anawafafanulia mapenzi ya Mungu.
And how did Peter know this was the will of God?
Na Petero alijuaje haya yalikuwa mapenzi ya Mungu?
So he tells them, they agree.
Anawaambia, wanakubaliana.
Then the word of God spreads.
Halafu neno la Mungu linaenea.
Christians are being persecuted,
Wakristo
Teswa, and they're running away to different places.
wanateswa na wanatoroka, wanakimbilia mahali.
And wherever they go, they're preaching Jesus.
Na popote penye wanaenda wanaendelea kuhubiri neno la Mungu.
So the church is growing.
Sasa kanisa linakuwa,
And the church in Antioch grows very fast.
na kanisa la Antioch linakuwa kabisa haraka.
And the first time Christians are called Christians is in Antioch.
Na hapo Antioch ndio Wakristo wanaitwa Wakristo, yani waumini wanaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza.
So for the first time, there's a church.
Sasa mara ya kwanza kanisa limejengwa, sio tu sinagogi, yani ni watu mchanganyiko, wale wenye wanaokoka, wale wenye ni Wayahudi, wana mataifa, wote wanakuja pamoja na Mungu anaanza kufanya kazi yake.
It's not a synagogue. It's a mixture. Believers, Jews, Gentiles, they're coming together. And God begins to do a work. So let's hurry through this.
Sasa wacha tuharakishe tupitie haya.
So we're in Acts chapter 11.
Tuko kwa Matendo ya Mitume sura ya 11.
We will read from verse 1 to verse 3.
Tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 3.
We'll read in Kiswahili, English, and Kinyarwanda.
Tutasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na Kinyarwanda.
And the apostles and brethren that were in Judea heard that the Gentiles had also received the word of God. And when Peter was come up to Jerusalem, they that were of the circumcision contended with him, saying, Thou wentest in to men uncircumcised and didst eat with them.
Mstari wa kwanza, basi mitume na ndugu waliokuwa katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa wamelipokea neno la Mungu. Na Petero alipopanda kwenda Yerusalemu, wote walio na tohara wakashindana naye wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao? Petero akaanza,
Just stop. Okay. Up to verse 3 only.
Munyihanganire, ndi kumva ijwi ryanjye rigufi. Dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Petero yiyegura ku bakristu b'Abayuda. Intumwa,
Verse 1 to verse 3. Start verse 1.
yes.
Okay, good.
Intumwa na bene data bari i Yudaya bumvise yuko abanyamahanga nabo bemeye ijambo ry'Imana. Nuko Petero azamutse i Yerusalemu, abo mu bakebwe bajya impaka nawe bati: Ko wagendeye abatarakebwe ugasangira nabo? Amen.
Amen. Wagende kuba
Ko wagendeye ku batarakebwe.
wasangira nabo. Yeah. So they say, you went to eat with them?
yani wanamuuliza, ulienda kula nao na ukakaa nao?
And you sat with them? Why?
Akasema, kwa nini?
So you come to me and say,
Yani unakuja kwangu na yani mchungaji,
Pastor, I want to get married.
nataka kuoleka, nimepata mume, nimepata mke,
I found a man. I found a woman. I'm going to ask you,
nitakuuliza
how do you know that he's the one?
unajuaje yeye ndio yule yule?
How did you get to this decision?
Yani ulifikaje?
Oh, I just saw him in Walmart.
Ulifikaje hapa? Na unasema nilimwona tu, oh, anakaa tu vizuri.
He just looks nice. So I said, yes.
Na alafu nasema okay.
I would say no.
No, nitakwambia hapana.
I would say, Pastor, that guy's rich.
Ama unasema mchungaji, huyu ile mwanamume bwana na fedha, sema hapana.
I'll say no. I would say, Pastor, that girl is beautiful.
Ama unasema mchungaji, yaani yule amerembika kabisa, utasema hapana.
I'll say no. So Peter has to prove,
Sasa Petero mpaka
why did I make this decision?
lazima ahakikishe amewahakikishia kwa nini nikaufanya huu uamuzi, kwa sababu anamwambia hey, haya hayakubaliki, haikutakikana ufanye haya.
Because he's being asked, he's being told, this is scandalous. You shouldn't have done this. So number one, how do I know this is God's will?
Sasa kitu ya kwanza, ninajuaje haya ni mapenzi ya
God showed him a vision.
Mungu? Alimpa maono,
Now, you may not see the vision.
na wewe huenda utakuwa na maono.
So we have several things we're going to look at.
Tutakuwa na vitu kadhaa vya lakini Petero hivi ndivyo ilitendeka.
But Peter says, this is what happened. I was in my house, and God brought something from heaven, and he said, arise and eat.
Nilikuwa nyumbani kwangu na Mungu akaleta kitu kutoka mbinguni, akasema amka.
He said, I've never eaten these things.
Nikamwambia sijawahi kula hivi, lakini Mungu akasema chenye nimesafisha, tafadhali usikiite kichafu.
And God said, what I have cleaned, don't call it dirty. So God showed it to him.
Sasa Mungu alimuonyesha Petero kitu cha kwanza.
Number one, somehow,
Wakati mwingine Mungu atakuonyesha
God will show it to you in one way or another.
kwa njia moja au ingine.
You may be in a fellowship somewhere.
Unaweza kuwa kwa ushirika mahali, na siku ya kwanza unapomuona ama wakati unamuona huyu msichana,
For the first time you see him or you see her. God shows it.
Mungu anakufungulia tu na anakuonyesha.
Or this college just comes up.
Ama hiki chuo kikuu kinakitokeza tu,
Or this career just keeps coming.
ama hii kazi pengine inarudia tu inakurudia.
God is showing you there's something.
Yaani Mungu anakuonyesha kuna kitu hapa.
You could be an engineer.
Unaweza
You could be a doctor.
kuwa engineer ama daktari, unaweza kuwa,
You could be a nurse. But it's beginning to be shown to you.
alafu Mungu anaendelea tu kukufungulia na kukuonyesha.
So there is that aspect of being shown.
Sasa kuna yale maada ya Mungu kukuonyesha.
So Peter said, God showed it to me.
Sasa Petero anawaambia Mungu alinionyesha.
And he said, arise, kill and eat.
Mungu alisema amka, chinja na kula.
And Peter had some problems with it.
Na hata Petero vile tulisoma alikuwa na shida nayo.
But God said, I'm the one telling you.
Lakini Mungu alimhakikishia, mimi ndiye nakwambia.
You may see this man.
Unaweza kuona huyu mwanamke
He's not from Rwanda.
huenda hata kuwa kutoka Rwanda, pengine yeye sio Mkongomani,
He's not Congolese. But God may be saying, this is it.
lakini pengine Mungu anakuambia huyu ndiye yule.
You may see this person.
Unaweza kuona huyu mtu
He comes from a tribe or a country you don't like.
pengine anatoka nchi ama kikundi cha watu chenye hupendi.
But God may be showing you something.
Huenda Mungu anakuonyesha.
You may hate blood. You don't want to see blood at all.
Na pengine wewe hupendi damu hata kidogo, huwezi kuguza damu.
But God may be saying, I need you to be a nurse.
Lakini pengine Mungu anasema wewe nataka kuwe mtu.
So according to you, I don't want this.
Sasa pengine kufuatana na wewe unashangaa, mimi sitaki hivi.
But God is saying, this is what I want you to do.
Lakini Mungu anahakikisha hivi ndivyo nataka ufanye.
And if I'm showing it to you,
Kama nimekueleza, nimekuonyesha, sio vile wewe unafikiria, sio chenye unapenda.
it's not what you think. It's not what you like. I'm the one saying to you, this is what I want you to do.
Mimi ndiye nakuambia hiki ndicho nataka ukifanye.
And we have crossed that path with my wife many times.
Na sisi tumepitia hapo mahali pia.
When you say, I don't want to do that.
Yaani unasema mimi sitaki kukifanya hiki.
God says, no, you asked you to do this.
Lakini Mungu anasema mimi ndio nimekuambia ufanye hiki.
So number one, God is going to show it to you.
Sasa kitu cha kwanza Mungu atakuonyesha.
Number two,
Kitu cha pili,
there is an impression of the Holy Spirit. Verse 12.
angalia mstari wa 12. Mungu anaweza kukupatia Roho Mtakatifu akaanza kukufunza.
We'll read that in Kiswahili, in English, and in Kinyarwanda.
Tutasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na Kinyarwanda.
And the Spirit bade me go with them, nothing doubting. Just that aspect.
Roho akaniambia nifuate nao, nisione tashwishwi.
That just. Asante.
12 haravuga ngo Umwuka ategeka kujyana na uko njyana nabo ntaruhije nshidikanya.
Amen.
Amen.
Thank you. God just told him, the Spirit put an impression on him and told him, follow this man.
Yaani Mungu alimsaidia na Roho Mtakatifu akaanza kumpa mwelekezo, kumwambia hebu fuata huyu mtu.
The impression of the Holy Ghost.
Yaani mwelekezo wa Roho Mtakatifu.
As you walk with God, you're going to realize that God speaks a lot.
Wakati unatembea na Mungu utaanza kutambua ya kwamba utatambua kwamba Mungu hunena sana.
If you're just silent
Yaani ukinyamaza mbele yake na ukamsikiliza Mungu ataongea.
and just listen, He will speak. Sometimes about things you have no idea about,
Wakati mwingine ataongea kuhusu mambo hujui na pengine vitu vidogo kabisa.
or little things. Let me give you an example.
Wacha nikupe mfano.
I really lose my keys a lot.
Mara nyingi mimi hupoteza funguo zangu sana.
And I come and say, Hope, where are my keys? And she has never touched them.
Huwa nakuja, Hope, wapi funguo zangu? Na yeye anasema, Ila wapi funguo zangu?
Or Amelia, where are my keys? So I lost my keys for 2 days.
Na siku ingine nilipoteza funguo zangu kwa siku mbili na nilihitaji.
I needed them. I said, Lord, I know you know where these keys are.
Nikasema, ai Mungu, najua unajua funguo zangu ziko wapi.
Can you help me get them?
Tafadhali nisaidie nizipate.
So there was an impression on my heart.
Sasa tulikuwa na mwelekezo moyoni mwangu.
Go outside to the driveway.
Mwelekezo Roho Mtakatifu akasema, hebu enda kule kwenye hapo nje
I said, driveway? He said, yes, driveway.
kwa parking lot tu hapo tena.
So I went to the driveway.
Sasa akaenda huko kwa parking lot hapo.
And I walked in the driveway.
Na akaanza kutembea tembea pale.
And I went closer to the creek. And there were my keys.
Alafu nikaenda karibu na kamto pale, na hapo hapo nikapata funguo zangu.
Oh, God cares about keys? Yes, He does.
Yaani unaweza kushangaa, ni Mungu anajalisha na funguo? Ndio anajalisha na funguo.
So God will put an impression on your heart.
Sasa Mungu ataanza kupa mwelekezo ndani ya moyo wako.
An impression about a college.
Yaani mwelekezo kuhusu chuo kikuu,
An impression about a career.
mwelekezo kuhusu kazi fulani ya kukua,
An impression about a certain man or a certain woman.
mwelekezo kuhusu mwanamume ama mwanamke fulani.
It becomes more constantly thinking about this issue.
Yaani unaanza kumfikiria kabisa kila wakati.
So God is leading, the Holy Spirit is putting some impression on you.
Yaani Mungu anakuelekeza na anamfanya Roho Mtakatifu aanze kukupa mwelekezo.
On the same vein, if it is not correct,
Na hapo hapo tena, sio kama sio kitu
God will also put an impression on you, stop.
Pia naye atakupa mwelekezo kuambia usiendelee.
He say, no, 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 don't do it.
Anasema tafadhali, tafadhali usifanye.
The Spirit of God speaks to you every day.
Yaani Roho wa Mungu anakuongelesha kila siku.
It is just that you're too busy, don't hear.
Wakati mwingine ni vile tu uko busy kabisa, huwezi ukamsikiliza.
God spoke to you today.
Yaani hata leo hivi Mungu ameongea na wewe.
You just need to know, is that God's voice?
Inatakana ujue tu ni sauti ya Mungu hiyo.
So he shows him a vision.
Sasa alionyesha Petero maono.
Then he puts the Holy Spirit impresses on him to do it, or commands him to do it.
Alafu Roho Mtakatifu anamwelekeza na anamsaidia kukifanya.
And sometimes God will really clearly speak to you to do it.
Na unajua wakati mwingine Mungu atakuongelesha kabisa tu kabisa ufanye.
Number three, how do I know this is God's will?
Kitu cha tatu, ninajuaje haya ni mapenzi ya Mungu?
Number one, God shows it to me.
Kitu ya kwanza, Mungu hunionyesha.
Number two, there is an inward spiritual impression that this is it.
Kitu cha pili, mwelekezo wa Roho Mtakatifu uko ndani yangu unanielekeza.
Number three, there are men and women around you who fellowship with you, who will become your confidant or who will become people you can talk to about this thing.
Mungu atakupa wandugu na wadada wenye unafanya uhusiano nao, watakusaidia kujua ya kwamba haya ni mapenzi ya Mungu.
Yes, you have a question. Yes, God will put men or women around you who will be like counselors to you.
Mungu atakupa wamama ama wandugu na wadada ambao wataanza kukupa
Ushauri.
ushauri mwema.
So we're reading verse 12,
Hebu tusome pale mstari wa 12.
the second sentence of verse 12.
Sasa kipengele cha pili wa mstari wa 12.
So Peter had 6 men
Sasa Petero alikuwa na wanaume
whom he shared with what was going on.
aliwaambia haya yote alikuwa anaongea,
And he asked them to come with him.
na aliwauliza waje pamoja naye.
So he's just not alone.
Yaani sasa Petero hayuko tu peke yake.
Verse 12, the second sentence.
Hebu angalia mstari wa 12, kipengele cha pili.
Moreover, these 6 brethren accompanied me, and we entered into the man's house.
Ndugu hawa sita nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule.
Esperanza?
Dusome mu izina rya Yesu. Kandi bene data aba uko ari batandatu turajyana twinjirana mu nzu y'uwo mugabo. Amen.
Amen. So he didn't do it alone.
Hakuifanya peke yake, aliuliza watu wengine.
He had to ask some people. I'm praying about this thing.
Yaani naombea hili jambo, tafadhali nisaidie, nataka niende kwa nyumba ya Kornelio, tafadhali omba nami, yaani ili nijue kama ni mapenzi ya Mungu.
Can you help me? I need to go to Cornelius' house. Can you pray with me so I can see if this is God's will? I want to go to Clemson.
Nataka kwenda Clemson, nimekuwa nikiombea hili jambo, nataka kufanya engineering, ama pengine nataka kufanya mambo ya ushamba, ya ukulima.
I've been praying about it. I want to go do engineering or agriculture. Pastor, can you pray with me?
Tafadhali mchungaji, omba nami.
I want to do cosmetology.
Pengine nataka kufanya vitu vya kujirembesha,
Manuel, I'm praying about it.
na nimekuwa nikiombea hili jambo.
But Pastor, can you pray with me?
Tafadhali mchungaji, niombee pia.
I have seen this person.
Ama nimeona huyu mtu,
I feel being impressed that this may be the person I need to marry.
yaani naona mwelekezo ni kama huyu ndio nahitaji kumuoa.
So you look for other girls or other boys around you that know Jesus,
Unatafuta wandugu ama wadada wenye wanamjua Yesu Kristo,
and you tell them, I'm praying about this thing.
unawaambia yaani naombea hili jambo, tafadhali mnisaidie kuliombea.
Can you help me pray? So if you're not seeing, they can see.
Sasa kama wewe huoni vyema, hao wataona.
Sometimes they may be praying,
Wakati mwingine wanaweza kuwa wanaomba
and God tells them, this is not right.
na Mungu anaweza kuwaelezea hili sio sawa, na watakuambia pia, tafadhali uchunge.
And they will say to you, you better be careful. You better be careful about this. So you have involved other people.
Sasa unawahusisha watu wengine,
But there should be people who are born again,
lakini mpaka wawe watu ambao wameokoka, yaani watu wenye wanaomba, watu wenye wanatafuta Mungu.
who pray, who seek God. Don't do these things secretly,
Usifanye haya mambo kisiri kisiri, kwa sababu unaweza kufanya makosa.
because you might make a mistake. But if people know,
Lakini kama watu wanajua.
so I told my friend, a friend of mine, he's here,
Sasa niliambia rafiki yangu mmoja,
that Hope has a friend called Kevin.
nilimwambia kuna Hope ako na rafiki anaitwa Kevin.
And my friend went to the internet.
Na ndugu yangu Akaenda internet akatafuta jina Kevin na kaona mtu muuni akatoka.
Kevin Otieno. And a crook came up. Kevin Otieno stole 2 million from Kenyan government. Kenya. He called me immediately.
Akaona sijui Kevin Otieno aliiba milioni ya pesa, akasema, akaniita akaniambia, ai, huyu ni mtu muuni.
That guy is a crook. But he was not the same person.
Lakini hakuwa huyo Kevin.
But you see, he was looking out for Hope.
Lakini unaona alikuwa anamchungia Hope.
So I know a lot of people are praying for Hope right now
So najua kuna watu wengi wanamuombea Hope wakati huu.
because they're asking God, if this is your will, let it happen.
Yaani wanamuuliza Mungu, kama haya ni mapenzi yako, wache yatendeke.
If it's not your will, break it.
Lakini kama sio mapenzi yako, tafadhali yavunje.
Now, I can tell you, we, in our counseling sessions with people who want to get married,
Nataka kuhakikishia sisi wawili wakati tunashauri watu wenye wanataka kuoana,
there's some relationships we have helped to break
tumesaidia kuvunja uhusiano fulani
because it wasn't right.
kwa sababu tuliona haikuwa sawa.
We didn't tell them to break it.
Hatukuambia tu hivi vunja, lakini wakati tulikuwa tunawapa mashauri walianza kuona ya kwamba haitafanyika na wakaamua wenyewe.
But in the counseling sessions, they realized it's not going to work out. And they made a decision. So number one, God will show it.
Sasa kitu cha kwanza, Mungu atakuonyesha.
Number two, God will make an impression on it.
Kitu cha pili, Mungu atakusaidia kuwa na mwelekezo.
Number three, the counselors around you will help you.
Kitu cha tatu, washauri walioko watakusaidia.
Number four, God will correlate what you have seen with the person that you're trying to get to.
Kitu cha nne, Mungu atathibitisha yale yenye wewe umeona na yule mwenye unajaribu kumfikia.
Let's put it this way.
Wacha tuseme hivi.
So the first time I saw Amelia,
Wakati wa kwanza aliniona
I won't say a lot. I'll just say a little bit.
anasema he won't say so much. Anasema hatasema kitu, atasema kidogo.
Okay. So let me just cut the story and go what I want to say.
Wacha nisiende kwa story nyingi, niseme tu chenye nataka niseme.
So I went to talk to her.
Nilienda kumuongelesha, nikamwambia
And I told her, if you have never thought about this and it's not in your mind, just forget I ever talked to you.
kama hujawahi kufikiria na haiko kwa akili yako, sahau tu, hata sijawahi kukuongelesha.
Because I said, if this is in my heart, it should be in her heart also.
Kwa sababu nilimwambia kama hiki kiko kwa moyo, najua mpaka itakuwa kwa moyo wako.
I don't want to create it there.
Sitaki mimi nianze kuichemsha pale.
I'm not going to say what you say.
Sitakwambia.
But that's what I'm saying.
Lakini hivyo ndio nakuelezea.
It's not going to be a shock to them. Whoa, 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 whoa. No, no, it won't be like that.
Yaani mtu hata hajastaajabu akaanza, ai, kwa nini hii imetokea wapi?
So when God speaks to Peter
Sasa wakati Mungu anaongelesha Petero kwa maono,
in a vision, he speaks to Cornelius in a vision, and the two agree.
naye pia anamuongelesha tena kwa maono, na hao wawili wanakubaliana.
When God speaks to Mary, you will have a baby.
Wakati Mungu anaongelesha Maria, anamwambia utakuwa na mtoto, jina lake litakuwa Yesu.
His name will be Jesus. He speaks to Joseph, the same angel,
Tena Mungu anamuongelesha Yusufu, yaani yule malaika yule, na hao wawili wanakubaliana.
and the two agree. When God speaks to Saul
Yaani wakati Mungu ananena na Saulo kwa sura ya 9,
in chapter 9, send for a man called Ananias.
anasema hebu muite mwanaume anaitwa Anania.
God speaks to Ananias, and the two agree.
Mungu naye anaongea naye Anania, na hao wawili wanakubaliana.
So God is going to correlate them.
Sasa Mungu atathibitisha,
It's going to be clear.
itakuwa wasiwasi.
So those things correlate.
Sasa hivyo vitu viwili vinathibitisha.
How do I know?
Yaani najuaje?
When I knock at this door,
Nikigonga kwa huu mlango, huu mlango unafunguka.
the door opens. Oh, are you so-and-so?
Anauliza, wewe ni fulani?
You can come in.
Anasema hebu ingia ndani.
So God works it that way.
Mungu hufanya kazi hivyo.
So number one,
So kitu cha kwanza,
God shows it to you.
Mungu atakuonyesha.
Number two, Spirit of God impresses on you.
Kitu cha pili, Roho wa Mungu atakuelekeza.
Number three, you have counselors.
Kitu cha tatu, utakuwa na washauri wema.
Number four, God correlates it.
Kitu cha nne, Mungu atathibitisha.
Number five, because of time,
Kitu cha tano, kwa sababu ya muda, yani kutakuwa na thibitisho la Mungu ya kutimiza.
God will confirm it. Verse 15.
Hebu tuangalie mstari wa 15.
And as I began to speak, the Holy Ghost fell on them as on us at the beginning.
Ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyowashukia sisi mwanzo.
Esperanza?
Nteruye amagambo, Umwuka Wera arabamanukira nk'uko natwe yatumanukiye bwa mbere. Amen.
Amen. So as I begin to do what God had told him to do,
So walipoanza kufanya yale Mungu alitaka wafanye.
oh, you didn't read. Did you read?
Yes.
Yeah. Did you read?
Yes, I did.
Okay. So when they began to do what God had called them to do,
Sasa walipoanza kufanya yenye Mungu alitaka wafanye, Mungu alithibitisha.
God confirmed it by saving them by the power of the Holy Spirit.
Yaani aliwatumia Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu.
The confirmation that God has said, do it,
Yaani thibitisho ya kuwa Mungu alikuwa amesema fanya.
God will bless it.
Mungu analibariki hilo thibitisho.
If it's a career that God has called you to,
Kama ni kazi fulani Mungu amekuitia,
He will confirm by blessing you through it.
atakuthibitishia kwa kukubariki ndani ya hiyo.
If it's a relationship that God has called you into,
Kama ni uhusiano wenye Mungu amekuita ndani,
God will bless it by confirming it.
Mungu naye atakubariki na kuidhibitisha.
Whatever it is.
Kile chochote kilicho.
So God speaks and God commands.
Sasa Mungu huongea na Mungu pia anaamurisha.
I want us to read one more verse so we can see where we are. So then Peter says in verse 17,
Nataka tusome kifungo kingine kimoja ili tuhakikishe yale yenye
for as much then as God gave them the like gift as he did unto us, who believed on the Lord Jesus Christ, what was I that I could withstand God?
Mstari wa 17, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyetupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu?
Nuko ubwo Imana yabahaye impano ihwanye n'iyo twahawe ubwo twizeraga Umwami Yesu Kristo, ndi nde wo kuvuguruza Imana?
So if God has said yes,
Yaani sasa kama Mungu amesema ndiyo, mimi ni nani nimpinge?
who am I to stand in it? Let me give you another example. I'm using my family because I can get by.
Wacha nitumie mfano mwingine wa jamii yangu kwa sababu ya itanipa shida.
If God has said Daniel should marry Anna, I can't stand in the way.
Kama Mungu amesema Danieli nitakana muoe Anna, sasa mimi ni nani kupinga hiyo?
So there's some things God is going to do, not because we feel like we should be done, but God just says, I want to do it this way.
Sasa kuna vitu vingine Mungu atavifanya na atataka tufanye, sio kwa sababu ni mapenzi yetu, lakini kwa sababu Mungu amesema nataka ufanye hivi.
So the first time,
Sasa wakati wa kwanza,
let me take you to our relationship again.
wacha niwarudishie hapa kwa uhusiano wetu.
So I went to the father.
Nilimwendea baba yake.
Father said, no.
Yaani babangu akamwambia hapana, toka hapo.
Yeah, he said, no. You're too young. That's what he said. And then he said he had so many excuses.
Babangu akamkataza akasema hapana, kwanza kabisa wewe ni kijana chipukizi tu, wewe bado.
The first wedding, we couldn't have it. We had to cancel it.
Tukapanga harusi, baba akakataa, tukaiahirisha.
So we just waited.
So tukangoja tu.
But when he said yes,
Lakini wakati alisema ndio,
I was the best son-in-law. I'm saying the truth.
yaani alirudi akanipenda kabisa, sijui son in law anaitwa nani, lakini alirudi akanipenda.
I remember he gave me his jacket. I went there one time, it was raining. He gave me, I don't think he had ever given that person, anybody that jacket. He gave it to me.
Nilimtembelea siku moja akachukua ile jacket yake mzuri akanipatia. Sidhani kama alikuwa amewahi kumpa mtu jacket kama hiyo.
God is able.
Yaani Mungu ana nguvu.
I don't think we should go any farther because of time. We can finish other things later.
Sidhani kama tutaendelea kabisa kwa sababu ya muda, vitu vingine tutamalizia baadaye.
But I really want you to get this right.
Lakini ningependa ujue na kutambua haya kabisa.
You are in times and places where you just need to make a decision.
Yaani pengine uko mahali na Kumbwa na vitu fulani mpaka inatakana ufanye uamuzi.
And we need you to make godly decisions.
Na wakati huu tunakusihi ufanye maamuzi mema ya kumpendeza Mungu.
Look at those things.
Nataka uangalie yenye tumepitia hapa.
God has a plan for you.
Mungu ako na mpango mwema kwako, mpango mwema.
A good plan. I don't want you to give up on God.
Sitaki ukamwacha Mungu nyuma.
And before you make a very big decision,
Na kabla ufanye maamuzi maalum, nataka uyapitie haya.
check it. Is this me or is this God?
Yaani huyu ni mimi tu ama ni Mungu ananielekeza?
God will help you.
Mungu atakusaidia.
Let's stand up.
Hebu tusimame pamoja.
I would like you to close your eyes.
Ningependa ufunge macho yako.
There's so many decisions that need to be made today.
Najua kuna mambo mengi natakana kuamuriwa leo.
There are decisions about giving your life to Jesus Christ.
Kuna uamuzi wa kumtolea Mungu maisha yako.
God has shown himself to you.
Mungu amejionyesha kwako.
The Holy Spirit has impressed on you.
Roho Mtakatifu pia amekuwa akikuelekeza.
Your friends have counseled you towards God.
Hata marafiki zako wameanza kukushauri kumuhusu Yesu.
You can come to him.
Unaweza kumjia Mungu.
And for you may be thinking about some decisions you need to make.
Na tena pengine unafikiria mawazo kuhusu ushauri au uchaguzi unatakana ufanye.
It may be about relationships,
Pengine ni kuhusu mambo ya kuchumbiana, pengine ni mambo ya kuelimika mahali pa kwenda chuoni,
maybe about college, maybe about buying a house,
pengine ni kuhusu hata kununua nyumba,
maybe about so many things.
pengine ni kuhusu mambo tofauti tofauti mengi.
Ask God to help you.
Nataka muulize Yesu, Mungu akusaidie.
Let him help you make those decisions.
Wacha akusaidie kufanya maamuzi hayo.
Take maybe 1 minute
Chukua pengine hata kama ni dakika moja, hebu ongelesha Mungu kuhusu hayo.
and talk to God about it. Just in silence.
Yaani polepole tu kama umenyamaza, muongeleshe.
Baba, katika jina la Yesu tunakupenda.
Lord, in the name of Jesus, we love you.
Asante kwa watu wako.
For your people.
Asante kwa wamama na wababa na vijana.
Thank you for the mothers, for the fathers, and for the young people.
Umekuwa mwema kwetu.
Lord, you have been good to us.
Kila siku lazima tufanye maamuzi.
Every day we have to make decisions.
Maamuzi ya kikazi, maamuzi ya uhusiano, mahusiano,
Decisions about work, decisions about relationships,
maamuzi kuhusu shule,
decisions regarding school,
maamuzi kuhusu watoto.
decisions regarding our children.
Baba, tusaidie.
Lord, please help us.
Na hata katika mioyo yetu tunapofanya uamuzi wa kukufata,
And even within our own heart, Lord, as we make decisions to follow you, may you help us.
utusaidie. Neema yako ni nzuri na baraka zako ni nzuri.
Your grace is good and your blessings are good.
Unatupenda, umetupangia mipango mizuri.
Lord, you love us and you have planned good plans for us.
Kwa hivyo tusaidie
God, therefore, may you help us that we may be close.
tuwe karibu na wewe. Bariki wa mama, wanafanya bidii sana.
May you bless the women. Lord, they are putting in a lot of effort.
Mungu wakumbuke katika magonjwa, wasaidie, uwaponye Bwana.
Lord, may you remember them. Lord, through sickness, may you stand with them. May you touch and heal them.
Wasaidie wanapopambana na jamii zao,
Lord, as they wrestle with their families, may you help them.
uwapatie neema na nguvu.
Give them strength. May you give them your grace.
Baba, saidia vijana, mambo ni mengi,
Lord, help the young people. There's so much they are facing.
wasaidie Bwana katika maamuzi yao, wasijihisi wako peke yao,
Lord, may you help them. Lord, through the decisions they have to make, may they not feel that they are all by themselves.
wasifikirie kwamba umewasahau.
Lord, may they not feel like you've left them alone.
Wajue unawapenda na unawapangia mipango mizuri.
May they know that you love them and that you have good plans for them.
Kwa hivyo wabariki leo.
So may you bless them today.
Ni katika Kristo tumeomba.
In the name of Jesus Christ we pray.
Amen.
Amen.